Itajitokeza.
Naam, zimesalia siku za kuhesabu tu, haswa ni siku moja mbili kama sita tu kabla ya mashindano ya gofu ya hadhi ya Magical Kenya Open, na kama ada tumekuwa tukiangazia washiriki wa Kenya. Je, wamejiandaa vipi kuchuana na wachezaji wengine kutoka nchi mbalimbali? Hii leo basi naangazia safari ya Eric Ooko ambaye anasema kwamba kifo cha babake kimempatia msukumo maalum kuhakikisha kwamba angalau ameshamiri katika mashindano haya yajayo ambayo yataandaliwa katika uga wa mchezo huo wa Karen Country Club.
But now that we know that the COVID is there, you just know you have to know what to do and where not to go, how you move around, which is one of the most important things. Coming back to golf is, I personally have been playing Safari Tour ever since we started. I think this is the third year now. So I've been playing very well. I can't complain. It's just a bit of last year is when I lost my dad 6 months ago. So it's very hard for someone to understand the pain and all these things. So for you to get on form, to go back to where you were before, it will take time. But now I'm getting better. And I thank God that I managed to qualify to play in the Kenya Open. So I finished, I was number 5 out of merit after, I think, 10 tournaments, because I've been working so hard. So I've been practicing, playing outside Kenya, going around. Those are one of the most important things in life, because this golf that we are playing, you must expose yourself for you to be able to qualify for the big event, which is very good for a golfer. And I personally, I've been playing a lot. Like last year, if you check the record, I've been finishing second, third. Sometimes there's a tournament, I think last year I lost on a playoff in Rio. So I can't complain because I've been working so hard and I know that one day it will pay off.
Naam, tusalia huko huko katika masala ya Magical Kenya Open, jina lingine kubwa ambalo alihitaji hata kupigwa introduction ni Justus Madoe ambaye anasema kwamba amejiandaa vilivyo pia na sasa ana hamu kubwa sana kusubiri tu kuona mashindano haya yatakuwaje, haswa awamu ya mwaka huu. Maanake awamu ya mwaka huu itakuwa tofauti sana, hususan kwa sababu hakutokuwa na mashabiki kwa sababu ya virusi vile vya corona kutia kitanzi dunia nzima, ulimwengu mzima wa michezo. Lakini kando na hayo, yeye anasema kwamba mashabiki wake hata kama atakuwa nyumbani, maanake atakuwa anafuatilia mashindano hayo kupitia runinga ya KTN mbashara, watampatia msukumo tu. Kwa hivyo atakuwa tayari tu kwa mashindano hayo ya Magical Kenya Open ambayo watang'oa nanga tarehe 18 hadi 21 mwezi huu, mwezi wa Machi.
Has been so good, and surely this time I believe everyone will do better. And the preparation with the Safari Tour, you have seen some last tournament scores was very good. So I'm very sure that all the Kenyans will do better this time. For me, I like when the fans are there. I feel better when the fans are there. But also without them, we still go on and do it, because every time when I do my practice at home, I'm just alone on the golf course. First of all, my family, my wife, my darling, and my three children, they're going to enjoy this time seeing their dad in the television and in KTN. It will be so great because all my family will be sitting down to see it. So for the first time, and some of my family, they don't play golf. So this time they're going to see their brother, their son, and their father doing something better, what they have never got opportunity to see it. So I'm very grateful that this time it's going to be live in KTN.
Kila laheri kwa kijiandaa kwa mashindano hayo ya Magical Kenya Open na raha, manake mashindano hayo yatakuwa mubashara hapa.